Kabla hajamaliza ile ngome, kuna Maturki walipita wakaingia chini ya ngome, na Dhulqarnaini akawajengea ngome juu yao. Lakini Waturuki, baadhi ya Maturuki, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bana saddan, baada ya Dhulqarnaini kujenga ile ngome, fabaqau kharijan, hawa Waturuki baadhi yao wakabaki nje ya ngome. Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillahi sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayra alhadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin wa sallama tasliman kathira. Amma ba'du, ndugu watazamaji, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihi almajid, qalu ya dhal qarnaini inna ya'juja wa ma'juja mufsiduna fil ardi fahal naj'alu laka kharjan. Baada ya kumshukuru Allah subhanahu wa ta'ala na kumsalia Rasul sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tukiwa bado katika kukichambua kisa cha Dhulqarnaini, ambapo tumefikia katika lile ombi la wale watu ambao walimuomba awe ni wenye kuwajengea ukuta au ngome itakayowazuia hawa watu dhidi ya Yajuja wa Majuja, ambapo sifa yao hawa Yajuju wa Majuj ni uharibifu katika ardhi na maonevu ambao walikuwa wakiwaonea hawa watu walikuwepo katika asaddaini, yale majabali mawili. Kabla hatujasonga mbele zaidi, ni muhimu kujua hawa Yajuju na Maajuja ni watu aina gani na ni viumbe aina gani, kwa sababu Mwenyezi Mungu Jalla Jalaluhu alipoelezea kwamba hawa viumbe wapo hapa juu ya ardhi na watatoka kwenye majabali yaliyopo hapa juu ya ardhi, iwe ni sababu ya alama za kiyama kutoka hawa Yajuju na Majuju. Ni muhimu kujua hawa watu ni watu aina gani na ni kabila gani na wana sifa gani za kimaumbile, ili tuthibitishe maneno ya Allah Subhanahu wa Ta'ala kuwa hawa ni viumbe wapo au waliwahi kuishi hapa duniani. Neno Yajuja na Majuj, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewataja kwamba ni viumbe mufsiduna fil ardi, lakini muhimu zaidi ni kujua maana asli ya neno Yajuju na neno Maajuju. Maneno haya mawili ni maneno yasiyokuwa ya Kiarabu, ni maneno ambayo watu ambao wanaishi mbali na bara la Arabu waliweza kupatikana, lakini kwa mtizamo wa lugha ya Kiarabu na lugha iliyotumika katika Qur'an, mufassirina wengi wakaja Wakasema hili neno japokuwa si la Kiarabu, lakini lina maana katika lugha ya Kiarabu, na maana yake linafanana na sifa ya hawa watu ambao wanaitwa Yajuju na Majuja. Miongoni mwa maana ya neno Yajuja wa Majuj katika lugha ya Kiarabu, wanasema asili yake ni ajjajannaru. Ili neno la Yajuj limetokamana na neno la Kiarabu ajja. Japokuwa hawa Yajuja wa Majuja si Waarabu, ni watu aajami, si katika kizazi cha mtoto wa Nuhu alayhi salatu wassalam ambaye ni Sam. Sam ndiyo kizazi ambacho wametoka Waarabu, lakini Yajuja wa Majuj ni kizazi cha Nuhu alayhi salatu wassalam, lakini kimetokamana na Yafith. Lakini neno Yajuja au Yajuju na Majuju kuna matamshi ya Kiarabu yanayofanana na sifa ya maumbile na sifa za tabia Yajuja wa Majuja. Wakasema neno la kwanza ni ajannaru, na maana ajannar ni kuroroma moto. Moto unapowaka sana, unapotoa miale, hutoa na sauti ya kuroroma, ile sauti inaitwa ajannaru. Kwa hivyo hili neno la Yajuja wanasema limetokamana na moto wa tabia zao na ukali walionao. Maana ya pili Yajuja wa Majuja ni ukali wa tabia na hasira na chuki ya kuweza kuleta maafa katika ulimwengu. Uchungu walionao katika moyo wao ukaitwa ajja. Na katika lugha ya Kiarabu kitu kilicho uchungu kama vile chumvi inaitwa ujaji. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akasema hadha adhbun furatun wa hadha milhun ujaju. Maana yake wakasema neno ya ajuja limetokamana na moto, wa maajuja limetokamana na uchungu wa tabia walizonazo na hasira na wepesi wa kukasirika. Wakasema sifa hizi mbili ambazo zinaweza zikaambatanishwa na tabia ya Ajuja wa Maajuja, ndiyo neno lao la makabila yao wakaitwa Yajuja wa Maajuja. Kimaana ni kuwa wao ni watu wakali kama moto na ni watu wachungu kama chumvi. Kama vile katika lugha ya Kiswahili unapomwambia mtu yule mtu moto kweli kweli, yani maana yake ana hasira sana. Yule mtu baridi mpole kama maji ya mtungi, yani yeye ametulia. Na unaposema yule ni moto, maana yake unamsifu kwa tabia. Na tabia hizi za moto na tabia za ukali na tabia za hasira na tabia za kuweka chuki na bughdha na ufisidifu walikuwa nazo hawa Yajuja wa Majuja, na dalili inna Yajuja wa Majuja mufsiduna fil ardi. Yajuja wa Majuja. Baada ya kujua haya kuhusu tamko la neno la Yajuja wa Majuja maana yake, kuna umuhimu wa kujua nasaba yao. Nasaba yao, yani hawa ni watu asili yao ni nani? Bila shaka itakuwa ni wepesi tunaporudi katika hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kujua kizazi cha Yajuja wa Majuja. Nasaba yao kwa kauli ambayo ina nguvu yenye kutegemewa kuwa hawa Yajuja wa Majuja wametokamana na mtoto wa Nuhu alayhi salatu wassalam, Yafith, kama alivyosema Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira marfu'an, qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wulida linuhin alayhi salatu wassalam Sam wa Yafith. Aliweza kuruzukiwa Adam Nuhu alayhi salatu wassalam watoto Sam na Yafith. Sam akazaa Waarabu na Mafursi na Alyahudi. Ama Yafith akazaa Juja wa Maajuja na Waturuki na Saqaliba. Tulisema katika kipindi kilichopita maana ya Saqaliba ni Slavs, Slovakia, Slovenia, Bulgaria na nchi zingine zilizoko karibu na Slovakia na Slovenia. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema amma Yafith alizaa Yaajuja wa Maajuja, na hau Yafith baba yake ni Nuh alayhi salatu wassalam, na babu ya Yajuja wa Maajuja ni Yafith ambaye ni mtoto wa Nuh alayhi salatu wassalam. Vile vile Yafith akazaa watoto wengine Waturuki na Saqaliba. Amma Ham ambaye ni mtoto wa tatu, yeye anasema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama huyu Ham alizaa Alqibtu, Coptics ambao wako Egypt, wa Barbar na Barbar ambao wapo katika nchi za Algeria, Morocco, Mauritania. Kisha baada yake Wasudani na Wasudani ambao ndani yake wanaingia Afrika, wanaingia Wanubi. Wote hawa ni kutokamana na kizazi cha Yafith, cha kizazi cha Ham. Na hawa makabila matatu ya Afrika ambayo ni Makabti, Makoptic na Wanubi na Barbar ndio asli ya vizazi vyote vya Afrika kama alivyosema Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo Yaajuja wa Maajuja wao wana uhusiano wa kizazi na kidamu na Waturuki na vile vile Saqaliba ambao ni European walioko katika Central Europe kama vile Slovenia, Slovakia, Bulgaria, Albania, Romania na nchi zingine ambazo zinapakana na Russia. Hii ni kauli ya kwanza kwamba Juja wa Majuja ni watoto wa Yafith na vile vile wana uhusiano na Waturki na makabila mengine ya Europe. Kauli ya pili ni kauli ambayo inasema, na kauli hii inaweza ikahesabiwa kwamba ni ufafanuzi wa kauli ya kwanza ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Nao ni kauli ambayo inasema Yaajuja na Maajuja ni makabila mawili tofauti. Yaajuja ni kabila na Maajuja ni makabila, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema inna Yaajuja wa Maajuja inaonyesha kwamba ni makabila mawili. Hawa makabila mawili kama anavyosema Abdul Barri na maulama wa tarikh ni kuwa bado ni wale wale makabila ya Kiuturukia au yale makabila ya Kituruki. Wakaenda mbali zaidi wakasema Yaajuja mina Turki, Yajuj mina Turki, yani hawa Yajuj asili yao ni Maturuki, wa Maajuja na Maajuja mina Dailami, wanatoka katika kabila la Dailami. Haya makabila mawili ya Uturuki, Waturuki na Wadailami ni tafsiri ya kusherehesha hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliposema Juja wa Maajuja mina Turki, Juja wa Maajuja ni katika miongoni mwa makabila ya Waturuki. Na Waturuki wanagawanyika mara mbili kulingamana na Qur'ani. Kabila la kwanza ni Yaajuja ambao ni Waturuki. Kabila la pili ni Maajuja ambao ni Ad-Dailami. Tunapozungumzia Waturuki ni suala pana, mtu asifikirie kwamba Turki au Uturuki ni hii Uturuki ya sasa ambao capital city yake ni Ankara, bal ni taifa kubwa la Uturuki ambalo linaweza tukasema Turuki au Uturuki ni moja katika kabila kubwa linalowakilisha Waturuki wengine, kuanzia Uturuki mpaka Turkmenistan au Tatarstan. Hizi zote ni makabila ya Waturuki na ni mataifa la Uturuki. Kama vile mtu anaposema Afrika, Afrika huwezi ukasema South Africa ndio Afrika au Kenya au Tanzania au Nigeria ni Afrika, bali ni bara zima la Afrika. Vile vile kuna taifa kubwa ambalo linaitwa taifa la Waturuki. Ad-Dailami kijiografia wanaishi katika upande wa kaskazini mwa miinuko ya milima iliyopo katika nchi ya Irani ya sasa. Hawa vile vile wanaitwa wajukuu wa Jailani au Jailaniyuna. Ad-Dailami ambao asili yao ni wa Irani, walioko upande wa kaskazini mwa nchi ya Irani kwenye milima kama alivyosifu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ya mipaka ya nchi ya Irani upande wa kaskazini, vile vile wanaitwa Jailaniyuna, lakini maarufu ya Ajuja wa Maajuja kwamba hawa ni Ad-Dailami. Tukirudi katika hili neno Ad-Dailami ambalo asili yake ni makabila ambayo yanaishi katika mwambao wa Irani ya sasa kwenye ufuo wa bahari ya Caspian Sea. Bahari ya Caspian Sea ipo katikati mwa nchi kama vile Azerbaijan, Iran, Kazakhstan, Russia na Turkmenistan. Hawa Dailami ambao ni Maajuja wanaishi katika hii sehemu ya Irani iliyopo katika milima na ufuo wa bahari ya Caspian Sea. Tukikumbuka tarehe, inatujia sisi katika tarehe ya Kiislamu kuwa kuna baadhi ya hadithi ambazo zimepokelewa na masahaba ridwanullahi taala alaihim, lakini majina yao inamalizika na Ad-Dailami. Nao ni kweli kuna baadhi ya makabila Ad-Dailami ambao yanatoka Iran, Caspian Sea, yaliweza kusilimu yakaja mpaka Madina, yakaweza kusilimu au Maka, wakaingia katika Uislamu. Mfano wa mmoja katika watu wanaotokamana na kabila la hili Ad-Dailami ni sahabiyun jalil radiyallahu ta'ala anhu, anaitwa Fairuz Ad-Dailami. Huyu ni sahaba ambaye katika tarehe ndiye ambaye alimuua Al-Aswad Al-Ansi. Aswad Al-Ansi alidai utume katika vita, akaweza huyu Fairuzi Ad-Dailami kumuua huyu kafiri. Huyu Ad-Dailami, Fairuz Ad-Dailami, aliweza kabla hajasilimu kushiriki pamoja katika upande wa Makureishi katika vita vya Badri na Khandaq, lakini baada yake akaweza kusilimu na akashiriki pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam vita vya Fathi Makka na Hunain. Akatekeleza hijjatul widai pamoja na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kisha baada yake akafariki katika zama za Sayyiduna Abu Bakar As-Siddiqi radhiallahu ta'ala anhu. Vile vile kuna al-Imam wa hadith ambaye ana kitabu kinaitwa Al-Musnad Al-Firdaus, Imamu Ad-Dailami. Hawa wote ni katika kuelezea kuwa hawa Juja wa Maajuja kabila moja ni Waturuki na kabila lingine ni Ad-Dailami. Kizungu Dailami wanaitwa Dailamites. Kauli ya tatu ni kauli ya kujipumbaza, ni kauli haiko katika mfumo wa hadithi zilizo sahihi wala katika aya, bali ni katika Israiliyat, katika maneno ya Mayahudi walioyasema, na baada ya kusilimu wakaweza kuyaingiza kama maelezo, lakini ningelipendelea kufafanua na kuelezea ili mtu asije akafika katika kusoma tarehe ya Yajuja wa Majuja kisha baada yake akaiona hii kauli. Hii kauli imetokamana na baadhi ya Mayahudi ambao walisilimu katika mji wa Madina. Miongoni mwao ni Ka'b al-Ahbar. Anasema huyo Ka'b al-Ahbar kwamba hawa Yajuja wa Majuja walitokamana na Adam walitokamana na Adam alayhi salatu wassalam. Lakini Adam alayhi salatu wassalam alizaa watoto wake wote kupitia Hawa, ila hawa Yajuja wa Majuja. Nao ni kuwa hawana mama. Mama yao ni kuwa Adam alayhi salatu wassalam alilala, kisha baada yake akaota. Baada ya kuota, uzazi wake wa mayai yakaingia au yakaanguka kwenye jabali, na hapo akazaliwa Yajuja wa Majuja. Hii kauli pindi utakapoisikia ni kauli batil, haina ukweli wala haina mashiko. Dalili ya kwamba haina mashiko kuwa al-anbiya alayhimus salatu wassalam wote wanaota kama wanavyoota watu wengine na ndoto zao ni za kweli, lakini katika ndoto za al-anbiya alayhimus salatu wassalam hawaoti uzinifu wala hawaoti machafu wala hawaoti ushirikina. Ndio maana kauli hii ambayo inanasibishwa na Ka'b al-Ahbar radhiallahu ta'ala anhu haina mashiko, kwa sababu ni katika khabar za Israiliyat, zinapingana moja kwa moja na hadithi za Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Yajuja wa Majuja. Tumesema kauli ambayo inategemewa zaidi ni kauli kwamba hawa ni makabila mawili ya Waturuki au ya Kituruki, ima ni Waturuki au ni Dailami. Lakini kunao dharura vile vile kuweza kufafanua zaidi na kuweka wazi zaidi uhusiano wa Yajuja wa Majuja na Maturuki ambao wapo leo watu wanaitwa sisi ni Waturuki au makabila ya Kiwaturuki. Je, uhusiano Yajuja wa Majuja na Waturuki? Unaposema Waturuki haina maana kwamba ni Waturuki aina fulani, kwa sababu kama tulivyosema Waturuki ni makabila makubwa kama tutakavyoelezea. Lakini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema hawa Yajuja wa Majuja si kizazi cha Kiarabu au Mayahudi au Afrika au European, bali ni kizazi kinachoambatanishwa na Waturuki. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wulida li Nuhin thalathatin, wali Nuh alayhi salatu wasalam alizaa watoto watatu. Sam Abul Arab, Sam ambaye ni baba ya Waarabu, wa Ham Abu Sudan ambaye Ham ni baba ya Wasudani Afrika, wa Yafith na Yafith Abu Turki, baba ya Maturuki. Kwa hivyo ikiwa Yajuja wa Majuja wana asili ya Yafith, Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam anasema ama baba yao Waturuki ni Yafith. Hadithi hii iko katika Musnad wa Imam Ahmad, vile vile Al-Hakim, waqala, akasema hadithun sahihul isnad. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ametufafanulia zaidi pale aliposema kuwa hawa Waturki ndio wenye asili ya Yajuja wa Majuja au Majuja wa Majuja, asili yao ni Waturki ambao baba yao ni Yafith. Anapokea Ibnu Mardawaihi kutoka kwa njia ya Suddi al-Kabir ambaye ni sahih. Qala, anasema Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, at-Turku, Maturuki, sariyatun min saraya, ni kikundi cha jeshi katika vikundi vya majeshi ya Ajuja wa Maajuja, Yajuja wa Majuja. Kharajat, kilijitokeza hichi kizazi cha Maturki ambao ni kikosi katika vikosi vya Ajuja wa Maajuja, tughiru, ili kiende kuvamia. Fajaa Dhulqarnaini, akaja huyu Dhulqarnaini, Fabana saddan, akajenga ngome. Fabaqau kharijan, wakabaki nje. Kwa hivyo Dhulqarnaini alipokuja akajenga ngome, kabla hajamaliza ile ngome, kuna Maturki walipita wakaingia chini ya ngome, na Dhulqarnaini akawajengea ngome juu yao. Lakini Waturuki, baadhi ya Maturuki, anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam, bana saddan, baada ya Dhulqarnaini kujenga ile ngome, fabaqau kharijan, hawa Waturuki baadhi yao wakabaki nje ya ngome. Waturuki kumbe ndio asli ya Yajuja wa Majuja, au Yajuja ndio asli ya Maturuki, au Yajuja wa Majuja ni makabila katika makabila ya Yajuja wa Majuja. Ili kufafanua zaidi kwa mtizamo wa hadithi za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwani hili taifa la Waturuki ni taifa kubwa aina gani? Ni taifa dogo au kubwa? Au ni taifa ambalo linaweza kuwa limebaki kuanzia wakati huo wa Dhulqarnaini mpaka leo? Jawabu litakuwa naam, limebaki kuanzia wakati huo mpaka leo na litaendelea kubaki. Na ufafanuzi ni hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Anasema sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi iliyopokelewa na Imam Hakim, vile vile Ibn Abi Hatim katika tafsiri yake, na Qatada radhiallahu ta'ala anhu anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, Yajuja wa Majuja, hawa Yajuj na Majuja 22 kabila, ni wenye kutokamana na makabila ya 21. Bana Dhulqarnaini, katika makabila haya 22, makabila 22 ya Kiturki, bana Dhulqarnaini sad, aliwajengea Dhulqarnaini ngome ala 21, juu ya makabila 21. Katika makabila 22, kabila 21 zilifungiwa chini, kisha likabaki kabila moja. Wakanat minhum qabilatan, na katika makabila ya 21 ambayo yalifungiwa chini ya ardhi kulikuwa na kabila moja ghaibatun, limekosekana au lilichelewa, fil ghazwi, katika vita. Wahumul atraku, nao ni Waturuki. Fabaqau duna sad, ambao walibaki bila kuingizwa katika ile ngome. Hawa Waturki ambao ni taifa kubwa waliojengewa baadhi yao chini ya ngome, likabaki kabila moja juu ya ngome. Ni uzuri kuwazungumzia na kuwataja hawa makabila ambao waliachwa nje ya ngome, likiwa moja wao ni kabila la Ad-Dailami ambao ni watoto wa Yafith bin Nuh ambao wametokamana na kizazi cha Afradom. Vile vile katika kizazi kilichobaki nje cha Nuh ni Tatar, ambao kuna nchi sasa hivi inaitwa Tatarstan, vile vile ni katika makabila ya Kiturki, na vile vile Magol ambao vile vile waliachwa nje katika ngome aliojenga Dhulqarnain. Ndugu mtazamaji, napendelea kutaja makabila haya yaliyobakia ya Kiturki kwa haraka haraka kwa sababu ya wakati umetumalizikia. Makabila ya Aturki, kuna makabila ambao kulingamana na jiografia Waturuki wa Siberia na Mongol. Kuna Waturki ya Central Asia ambao ni Kyrgyzstan na Bukhara na China na Uzbekistan. Kuna Waturki ambao wako nyuma ya upande wa kusini katika upande wa Caucasus ambao ni Balkan, Azerbaijan na Waturuki wa Europe. Bila shaka ndugu mtazamaji, hii ni moja katika tarikhi ya kuelezea na kufafanua hawa Yajuja wa Majuja. Itabaki kuelezea vile vile sifa zao za kimaumbile na kimwili wao, baada ya kujua kwamba hawa Yajuja wa Majuja wametokamana na makabila ya Kituruki na Adailami. Vile vile Mtume sallallahu alaihi wasallam katika kipindi kitakachofuatia tutamuuliza na tupate jawabu hawa Waturki ambao ni Yajuja wa Majuja waliokusudiwa katika Qur'an wana sifa gani za kimaumbile, miili yao na sura zao na rangi zao na nywele zao, mavazi yao na vyakula vyao. Jawabu kama hili tutalipata tena katika kipindi kinachofuatia kuhusu Yajuja wa Majuja na uhusiano wao na Waturki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuwafikie. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.